Al Kheri Online TV.
Tanzania yetu, amani, amani kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kwa baraka zake leo tumepata ujio mkubwa sana wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya Maridhiano na Amani katika banda letu la Jumuiya Maridhiano na Amani. Wananchi wote, wana maridhiano wote Tanzania tunawaita katika banda hili ambalo leo limepata baraka ya kuhudhuriwa na viongozi wetu wa kitaifa. Yupo katibu mkuu wetu Mheshimiwa Daktari Maasa Ole Gabriel, lakini pia yuko Mheshimiwa Sheikh Dr. Alhad Musa Salim ambaye ni mwenyekiti wetu wa Jumuiya Maridhiano na Amani. Na mimi nizungumzaye ni katibu wa Mheshimiwa mwenyekiti ambaye pia ni meneja wa maonesho haya kwa msimu huu wa Sabasaba. Hata hivyo, katika mahudhurio haya leo waratibu wetu wote wamepatikana. Tunashukuru kwa kweli, siwezi kuelezea kwa sababu tayari nimeshapata na kitete. Viongozi wa kitaifa wamehudhuria katika banda letu. Kikubwa kwangu nimeona ni furaha na ni faraja, na kwa tamko la Sheikh alipoingia kabisa aliona mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo kama meneja wa msimu huu wa Sabasaba kwa muda huu nimeshukuru hilo, lakini mambo mengi kuhusiana na ujio huu wa Mheshimiwa mwenyekiti atazungumza mkurugenzi wa habari, mahusiano na uenezi wa Jumuiya Maridhiano na Amani, dada Aisha Mpatila. Nafikiri utakuwa na mengi kwa ajili ya Mheshimiwa mwenyekiti. Karibu.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Kama tulivyowaambia wapendwa, leo tumetembelewa na mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ameambatana na katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kumbuka tu kwamba katibu mkuu anatoka Arusha, lakini akasema hapana, ngoja basi aweze kutembelea katika mabanda haya. Moja kwa moja mwenyekiti atatueleza kwa ufupi anajisikiaje kufika leo hii. Karibu tafadhali.
Tanzania ni yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania ni yetu.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kufurahisha sana kwamba JMAT inapaa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaendelea kujipanga, inaendelea kutekeleza yale ambayo imeyakusudia kwa ajili ya Watanzania. Tunamshukuru Mungu kwamba tumebahatika kuwa na banda katika maonyesho haya kwa mwaka huu, na tunaamini kwamba miaka yote tutakuwa na banda letu hapa. Huu ni mwanzo, na nashukuru kwamba nimepitia daftari la wageni, nimeona wageni wengi wanatutembelea katika banda letu la Maridhiano na Amani Tanzania, na hata leo nimeambatana na Mheshimiwa Katibu Mkuu Askofu Maasa Ole Gabriel, lakini pia tumeambatana na mratibu wetu Da Fatma Kikidis, tumeambatana na katibu wa kamati ya maadili Profesa yuko hapa Emmanuel Shija, lakini pia tumefuatana na mratibu Jovent yuko hapa, pia mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya Bishop Oscar, Ametoka Mbeya amekuja kutembelea banda letu hapa la Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini Daktari Bishop, asante, nakupenda pia. Asante sana, karibu mama. Karibu sana. Daktari Bishop Peter Abubakari, mwanachama machachari wa jumuiya yuko hapa. Ukti Zubeda yuko hapa na Ukti Amirat kutoka Amani Foundation, na yuko afisa habari wetu Bi Aisha Mpatila, yuko dada Habiba PS wetu pale ofisini, yuko afisa wetu Alhaji Manna wa Salwa. Lakini tumshukuru sana meneja wetu wa mradi huu mwaka huu, Abdullahi Zamzam. Mimi namuita Abdullahi Zamzam, Abdullahi Fundi, ambaye yeye ndiyo yuko hapa muda mwingi pamoja na Habiba wako hapa muda mrefu, na mkurugenzi wetu wa mipango na fedha Mr. Sanga, ambao wao muda mwingi wako hapa. Mimi ningependa kutoa wito kwamba ni vizuri Watanzania wakipata nafasi kuja kutembelea banda letu, wataona kazi zetu kama wanavyoona pale viongozi wetu wa taifa, wanamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan namna anavyosapoti Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini tunamuona Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango namna anavyosapoti Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunamuona Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa namna anavyosapoti jumuiya yetu na viongozi mbalimbali wa serikali. Mama yetu Mama Anna Makinda, lakini mlezi wetu Mzee Pinda yuko hapa na yeye anatarajia kuja kutembelea banda hili. Atakuja kutembelea banda letu kama mlezi wetu. Ameniambia hilo nitalifanya. Kwa hiyo tunamsubiri naye Mzee Pinda aje pamoja na Mheshimiwa Anna Makinda na viongozi wengine na wanajumuiya wote wapate nafasi ya kuja kutembelea. Huu ni mwanzo. Mwakani tutachukua eneo kubwa zaidi kwa ajili ya kufanya mambo makubwa zaidi. Lengo letu ni kuleta umoja wa kitaifa kati ya Watanzania na kuimarisha mahusiano tulionayo kama Watanzania na kudumisha amani ya nchi yetu kama Watanzania kama yalivyo malengo ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tutaendelea kumsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya, na tutaendelea pia kuwaelimisha Watanzania kuielewa vizuri serikali hii, kuelewa umuhimu wa amani na mahusiano. Hatua tuliyoipiga ni hatua kubwa. Mahusiano tuliyonayo kati ya viongozi wa dini ndio tunayoyataka pia yawepo kati ya waumini wetu. Kama sisi tunaweza kukaa kama maaskofu na mashehe na maimamu na wachungaji, basi na waumini wetu wakae hivyo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo karibuni sana katika jumba hili la Karume Hall, banda namba 88. Banda namba 88. Ukiingia Karume Hall ni moja kwa moja tuko mlangoni kabisa. Utaona Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wako hapa. Tanzania yetu, amani kwanza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.